Popote pale atakunyaka tu na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya You Heard.
Uko wapi sasa hivi?
You heard?
Shilawadu, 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 tunakuganda kama ruba za kunyapia nyapia za moto ambazo nimezipata kutoka Zanzibar visiwani huko Unguja, zinadai kwamba eti dada yetu anayetambulika kuwa ana mkono mwepesi kwa mashemera wetu amempata kiboko yake. Hiyo ni baada ya dada yetu kupanda stejini wakati anaimba, si akampandisha shabiki wa kiume, wakaanza kugandana kama ruba. Shemera kule chini akaanza kuwa mwekundu. Dada aliposhuka povu likamtoka, timbwili likaanza noma. Halo?
Hello.
Mambo.
Poa.
Uko wapi ndugu yangu?
Niko njiani, niambie. Nani?
Shilole ndo mkaniacha Zanzibar.
Eh?
Ndo mkaniacha Zanzibar mkaenda wenyewe.
Unaumwa Yesu ibaki usema unaenda kwa nini? Morogoro.
Ilikuwaje huko? Nipe kaifa za huko.
Ilikuwa poa tu sana. Kwani hajakwambia Chris?
Hajarudi da.
Chris akabaki na demu. Si aling'oa.
Dem gani?
Aling'oa dada mmoja hivi sijui anaitwa nani. Hajarudi mpaka leo.
Kaoa huko huko.
Sijui makubwa. Hivi leo kurudi ilikuwa na kazi ya harusi hapa da.
Ah, bana nasikia na jini mkatakamba akapita.
Wapi?
Huko.
Kapita kwa nani?
Kwako wewe na Uchebe mmeshapatana?
Wewe unauma hivyo tu tumekaa tu tusikwazane. Nilijua tu umbea kwa kuhusu wewe nayo. Sasa vitu gani? Vitu vya kawaida tu.
Vitu vya kawaida jamani, hadi kutolea na mapovu na kupigana.
Ah, sio kweli, maneno ya uongo sasa unasema wewe. Wewe ulikuwepo.
Shilawadu anasema ukamwambia sasa na wewe sitaki kukuona, achana na mimi, una wivu sana.
Makubwa. Niambie Sudi, kumbe ni wewe mshenzi kabisa niambie.
Kumbe bwana yule bwana ana wivu kweli kweli.
Hatari.
Asione unacheza na mtu jukwani mwanaume.
Mtihani nakwambia tena, unajua tena zigo wako vunja chaga.
Ana wivu. Sasa si bora asingekuwa anakuja kwenye show, sio unambeba.
Eh?
Si bora usingekuwa unambeba kwenye mashow.
Hata sio itokea tu kwa sababu ilikuwa ni karibu hapo sasa nakuwa inabidi niende naye.
Sasa matimbwili kama yale akiwa anatokea mapromota atakuwa anakuelewa.
Hamna kibuyo namna hiyo bwana.
Kwa mmerudiana sasa hivi mko vizuri tu.
Hata mambo hata kwani sisi tumeachana, umeambiwa tumegombana? Hapana, tulipishana kauli kidogo tu basi.
Si sikia povu lako ile ambao uko unamwambia kwamba yani muachane sasa kwa wema, msijuane tena, Zanzibar ndo mwisho.
Wewe ulikuwepo kwa maneno unayasema.
Sema shishi pale umepatikana, uongo.
Hapana, kwa nini?
Yaani yule sio kama labda vile unajua wengine unaweza ukampiga kofi nini. Huyu yani ukirusha kofi mara makareti mengi.
Hiyo ni kweli sana. Niko makini. Turudie baadaye ndugu yangu.
Umemchokoza ustazi.
Wenzangu ustazi kachokoza.
Na mmepatanaje?
Isipale pale tu, si hasira za muda mchache.
Nani aliwasuluhisha huyo?
Eh?
Nani aliwasuluhisha au wenyewe tu?
Wenyewe tu yaliisha, kwani alikuwa vikubwa hivyo basi tu.
Vilikuwaje?
Vitu vya kawaida tu, yani hata sio na vitu vya mjini kamkata kamba tu alipita muda mchache, lakini haikuwa vibaya.
Utakuwa jukwani wa umpandishi mwanaume kucheza naye?
Sio kweli, hapana, wala haikuwa hivyo. Hata ugomvi kwa uhusiana na hivyo. Ni vitu tu vya kawaida vilivyotokea, yani tunaelewa.
Vitu gani jamani mpaka watu wanatolea na mapovu, unaanza kurushwa chupa.
Vitu vya kawaida. Sasa kugombana si jambo la kawaida na mpenzi wako.
Mpaka watu wanatolea na mapovu, kitu gani hicho tusichokijua?
Kina nani?
Mpaka mnatolea na mapovu kitu gani hicho?
Hamna hata mapovu yaliyotolewa bwana pale. Mwenye alikuwepo katika kutoa mapovu akuambie kama ni rekodi atakutasikia. Mambo ya haya mambo ya uongo, ninachokwambia ndio cha ukweli.
Kwamba
Tulipishana kauli tu kidogo. Unajua mwenzangu yeye hatumii kiwebu chochote.
Tatizo likawa nini?
Ndio ikawa hivi, eh?
Tatizo sasa likawa nini?
Sasa matatizo tu madogo madogo bana wewe.
Ndo nini jamani, tuhabarishane.
Sitaki.
Mambo hayo mambo yaishapita.
Shilawadu, Shilawadu.
Tunawaona Zanzibar tulikula ubuyu.
Hatushindi. You heard?
Let it go,